Nyosheni mikono yenu, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako mchana wa leo. Fumbeni macho, mheshimu Mungu eti. Fumbeni macho, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako mchana wa leo, nakataa kila roho za uharibifu, kila roho mauti kwa jina kuanzia sasa nakataa mipango yote inayopangwa kuzimu kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Nakataa leo kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanyika ikafanikiwa kwa jina la Yesu. Napinga kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana unaweza. Kila mauti nakataa, navunja, nakataa kwa jina la Yesu. Bwana, wanusuru wazazi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu unayeona mbele kabla yetu sisi hatujaona. Naomba neema yako kwa ajili ya watoto hawa ambao wamesimama mahali hapa, wazazi wao popote pale walipo, wakalindwe na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kila roho za mauti juu ya wazazi wao kwa jina, futa kama vile Musa alivyofuta mauti kwenye kabila la Rubeni. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya
33.
13:33 mstari wa 6, kwamba Musa akasimama akakataa, akasema Rubeni aishi, nami nasimama nakataa kila roho, iwe za kifamilia, iwe za kutumwa, iwe za kichawi, tunakataa, nakataa watoto hawa wazazi wao hawasife, waishi, iwe ndiye kuona matunda ya watoto wao. Nafuta hizo nyaraka, nafuta hizo hukumu, nafuta hizo nyaraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafuta kila nyaraka iliyoandaliwa kwenye ulimwengu wa giza, kwenye vikao vya kichawi, nafuta hizo nyaraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nyaraka iliyoandaliwa ifutwe, na sahihi zilizowekwa na maapizo yote wakajiapiza, leo nakataa. Na hata wote wanaotutazama kwa kupitia Promover TV, ninafuta kila roho za uharibifu, roho za mauti, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mauti kwenye familia, mauti kwenye biashara, mauti kwenye kazi zao, mauti popote pale, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa kuwa peke yako unaweza. Wewe ni Mungu ambao ulitoa neno lako, lakini wewe ni Mungu pia unayebatilisha mashauri ya wasio haki. Tunafuta kila mashauri ya wasio haki katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natangaza neema, natangaza neema ya Bwana iwafunike na kuwaongoza sawa sawa mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumpigie Bwana makofi. Asante, pigie Bwana makofi. Asante sana. Naomba mrudi mkae. Tumefuta kila roho hizo. Ninaamini Mungu ni mwema, amesikia na ametenda.
Hallelujah.
Hebu tumpe Yesu makofi makubwa asubuhi ya leo. Siku moja, naomba nimalizie hii. Okay. Siku moja tulikuwa kwenye hapa hapa kanisani, nakumbuka hiyo siku sana. Uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa mno, umeshuka. Nikaita watu wakapita mbele kuja kuombewa. Nikamshika dada mmoja ambaye namkumbuka mpaka leo. Alikuwa muumini, anakuja kanisani mara moja moja hivyo. Nikamwambia, wewe, naona kama roho ya mauti juu yako. Baadaye mimi nilipomwambia maneno tuliomba ile ya pasha ya juu juu. Baadaye mimi nikaendelea na mambo yangu, ikapita miezi kama miwili au mitatu. Huyo dada alikuwa ameolewa na mwalimu. Kumbe kile kitu nionyeshwa ilikuwa ni cha ukweli. Siku moja nimeenda Buseresere kanisani na hubiri kule, nikapigiwa simu na mwinjilisti. Akaniambia, bwana, dada yule aliyeolewa na mwalimu, yule dada mweupe, alikuwa mtu wa msomo yule dada, nakumbuka mpaka leo. Anaumwa sana, hali yake sio nzuri. Nikamwambia, mwambie aje kanisani mfanyie maombi wewe. Akaja akamfanyia maombi, lakini ilionekana kwamba it was too late, ilikuwa imeshachelewa tayari. Pamoja na kufanya maombi yote hayo tuliyofanya, ile roho ya mauti ilikuwa imeshamkamata tayari. Yule dada alikufa, yule dada alikuwa mzuri sana. Mimi mwenyewe moyo wangu uliumia. Lakini Nikakumbuka kwamba kumbe angekumbuka kipindi kile tunasema, unajua wakati mwingine Mungu anatangulia mbele yetu, anaona mapema. Wewe unaweza kujua leo uko salama, hauna tatizo, lakini kumbe Mungu anaona siku mbili tatu zinazokuja utakuwa na tatizo. Kwa linapotolewa tamko kwamba kuna mtu aina hii, njoo hapa mbele, usipuuze. Kwa sababu mtumishi wa Mungu hawajui ninyi, hawajui. Ananijua mimi labda na mama pale na watu wachache wachache kama mama hapa na wachache aliowafahamu hivi karibuni karibuni baada ya kuja mahali hapa. Kwa akisema kuna mtu una shida, usichelewe, pita mbele. Ana roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yule dada tuliomba, wakaomba, mimi sipo, nikamwambia dada amezidiwa, na yule dada akafa. Wakampeleka hospitalini si wapi hapo juu serikalini, na akafa yule dada. Akafa kabisa. Kamwagiza mwinjilisti wangu akaenda kumzika huko Musoma. Iliniuma sana, maana alikuwa bado binti mdogo. Unajua kuna watu wengine wapendwa, hata akifa unaumia moyo. Nini mtoto mdogo kama hawa ambao tunategemea kwamba wao ni taifa la kesho, waje msaada kwa familia zao. Unajua kibiblia ni vibaya mtoto kufa kabla ya baba yake na mama yake. Si mnaniona ninachokiongea? Yaani kibiblia unapaswa wazike wazazi wako, uwalilie, na ujuliliwe na watoto wako. So wewe watoto wako kabla hujafa. Mara nyingi mtu akikutana changamoto kama hizo hapo, mama au baba, wao wanachanganyikiwa. Kwa nini? Sio kawaida wala sio kanuni ya kiungu. Hata watoto wana wa Israeli walimzika Yakobo, ndio baadaye akaja akafa na wengine wakawa wanazikwa hivyo. Wazazi wako unapaswa wazike na wenyewe, na wewe uje uzikwe na watoto wako. Ni mbaya watoto kufa kabla ya wazazi wao, sio kibiblia. So tunaweza tukapinga mahali hapa kila roho, kila mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapinga kila mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake nina mamlaka pia. Unajua nani alitamkiwa? Yule Rubeni alitamkiwa kwamba Rubeni asiwe na ukuu. Kwa kabila la Rubeni likawa litamkiwa na baba yake wa kimwili, lakini baba wa kiroho Musa akaja akafuta, akasema Rubeni na aishi. Kwa lugha nyingine, baba wa kiroho anaweza kubatilisha hata kama kuna hati zimeandikwa kwamba unakufa wiki inayokuja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na kataa, hautakufa katika jina la Yesu. Si kama watu wananielewa mahali hapa. Mimi nakataa na uwezo huo wa kubatilisha kila kikao kilichokaa likapangwa jina lako kwamba mwaka huu ataondoka, kwa sababu mimi ni baba wa kiroho. Kumbukeni somo alikuwa anafundisha thamani ya baba wa kiroho, lakini moja ya thamani ya baba wa kiroho ni kubatilisha hukumu, kubatilisha nyaraka zilizoandikwa kinyume na wewe. Nami kwa mamlaka hayo hayo ninabatilisha hukumu ile ya watoto waliosema wazazi wao watakufa siku moja, nabatilisha wasife katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Unajua sisi tuko tunaishi, tunaendelea maisha yetu. Kuna watu wanatuwinda pia. Yaani wewe uko unaendelea maisha yako hujui hili A wala Z. Kuna watu wanakuinda. Unavaa vizuri, kuna watu wanaumia mioyo. Kwa nini anavaa vizuri huyu? Kwa nini anakula vizuri huyu? Kwa nini isingekuwa mimi? Kwa nini anatembea na mume wake wameshikana mikono? Kwa nini nisingeolewa mimi? Kwa nini nisingemuoa mimi huyu dada? Kuna watu wa namna hiyo wanaona kama kile ulichonacho kwamba hakifai. Lakini tuna mamlaka ya kubadilisha au ya kubatilisha hukumu na mipango ya aina yoyote ile katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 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 Hautakufa, utaishi. Wewe mwenyewe, sio wazazi wako tu, wewe mwenyewe hautakufa, utaishi, ili uyasimulie matendo makubwa katika nchi ya walio hai. Mwaka umeanza, mwaka 2026, I proclaim you will not die in the name of Jesus. Hautakufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utaishi, utaona wana wa wana wa watoto wako. Pia to die at, kufa katika umri mdogo is not godly, sio kiungu. Biblia inasema mtoto kwenu atakuwa mtoto wa miaka 100.
bali mtenda dhambi mwenye miaka 100 atalaaniwa. Maana yake miaka yetu lazima itimie. Kuna watu ambao kazi zao ni kupunguza miaka ya watu. Mimi nakutamkia uliyeko mahali hapa kwa mamlaka hayo hayo tuliyofundishwa ya kwamba mimi ni baba wa kiroho, nakutamkia hautakatiliwa mbali miaka yako kabla haijakamilika. Narudia tena, hautakatiliwa mbali kabla miaka yako haijakamilika. Nasema hautakatiliwa mbali kabla miaka yako haijakamilika katika jina la Yesu. Haijalishi wamepanga nini, lakini leo nafuta waliopanga kukatilia miaka yako mbali, naifuta hiyo hati na zile hukumu zote nazifuta. Natangaza utaishi miaka mingi, utaona wana wa wanao katika jina la Yesu. Haleluya. Miaka Mungu baada ya kuona wanadamu wametenda dhambi, akasema kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 kwamba mwanadamu miaka yake itapunguzwa kutoka miaka 900 mpaka miaka 420. Hiyo ndio miaka ambayo Mungu aliitamka. Akawaambia nitaleta gharika, miaka nitaipunguza, nitaifutilia mbali. Miaka aliyoitamka Mungu ya kuishi mwanadamu ni miaka 120. Sema amina. Kuna miaka 70 na 80 ya Daudi. Mungu ndio final say. Daudi alisema kwa sababu ya mambo aliyokuwa ameyatenda yeye mwenyewe. Miaka ya mtu hii inapunguzwa pia kulingana na namna ambavyo yeye mwenyewe anaamua kuishi. Ukiamua kuishi maisha random ya ovyo ovyo, utapata changamoto, miaka yako itaisha mapema. Lakini sasa miaka ya wasio haki hupunguzwa, bali miaka ya wenye haki huongezwa. Mimi na mamlaka ya kukuongezea miaka kuishi miaka mingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa tamko langu hili nakuongezea miaka yako. Kama ilikuwa imepangwa kuisha mwaka kesho, haitaisha, utaongezewa miaka mingi. Sikiliza, Mungu akamwambia Hezekia. Hezekia akapeleka ujumbe. No, alikuwa yes, Hezekia akapeleka ujumbe na nabii Isaya. Akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, maana bila shaka utakufa, hautaishi. Hezekia akageuza uso wake ukutani, akamwambia Bwana, kumbuka nimetembea katika hali ya ukamilifu. Bwana akampa ujumbe Isaka, akampa ujumbe Isaya huyo huyo, akamwambia nenda akamwambia mtumishi wangu Hezekia, nimesikia maombi yake na miaka yake nimeongeza miaka mingine 15 ya bonus, nami natamka miaka mingine ya kuishi katika maisha yako. Sisemi 15 kwa sababu wewe kuna watu wengine wana miaka labda 20, 5, huwezi kuongeza tu miaka 15. Wewe utaishi ile miaka yako itapoisha, uongezee miaka mingine ya bonus. Uongezee miaka mingine ya bonus. Uongezee miaka mingine ya bonus. Unajua watu wengine wanaweza kachua hapo, anatamka yeye kama nani? Mimi ni mtumishi wa Bwana. Na Bwana amenipa hii ngome. Tumeambiwa ngome ndio hii hapa. Ngome ile za uharibifu tunawatoa kule, tumeingia kwenye ngome ya uzima. Kwa hiyo nina haki ya kuongezea miaka juu yenu. Bwana aongeze miaka juu yenu. Miaka, Bwana aongeze upako juu yenu. Bwana aongeze neema juu yenu. Bwana aongeze watoto juu yenu. Kila tumbo lisilozaa lizae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. As long as wewe ni mwanamke una matiti ya kunyonyesha, na kutamkia uzae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akupe neema uzae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini tamkie mikono yako yote, nyosha namna hiyo mikono yako, chochote ambacho itagusa kitabarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana amesema atabariki kazi ya mikono yako, nami mikono yako naibariki kuanzia sasa. Kila chokigusa kikafanikiwe. Kila mapoza nakataa. Ulikuwa unagusa mapoza yanatokea, utagusa mapoza hatatokea. Biashara yako itafanikiwa, utatafutwa, watu watakutafuta sio ya kazi ya mikono yako. Bwana ibariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Bwana iweke kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na itamkia miguu yako sasa. Hata kama kuna mahali ulikanyaga wakakutega, shika miguu yako, wakatega vitu vibaya, mitego ya mwindaji, sema ile asubuhi, natamka miguu yako ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mitego ife yenyewe, moto kuwaka ndani ya miguu ife yenyewe, moto kuwaka ndani ya miguu ife yenyewe, haitaendelea tena. Naamurisha miguu hiyo kuwa Nzima, maana imebeba hekalu la Bwana, imebeba hekalu la watakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shika kichwa chako. Kila mahali ambapo akili zako zilikuwa zimeibiwa, shetani tulijifunza anaweza kuiba akili yako. Naomba watu waingie ndani. Tunatamka matamko ya maana sana haya. Usipuuze, usipuuze, usipuuze. Roho wa Bwana huwa anaongoza. Kama kuna mtu uko nje, ingia ndani. Usipitwe na haya maneno. Sikiliza. Tuliona adui anaweza kaiba ubongo wa mtu au akili ya mtu, akaanza kuitumia kwa vinginevyo. Unashangaa mtu huyu huna uwezo tena wa kuwaza jambo likatokea, kumbe akili iliibiwa. Wakaweka, na wanasema unapochukua akili wanaingiza kitu kingine. Unaweza kaweka hata chura, wakaweka hata nyoka, au mtu wakaweka hata jongoo. Huyu mtu anakuwa tu wa kusala, wa kusala, wa kukasirika na kusala tu, kumbe akili yake imeshaibiwa. Leo kwa mamlaka niliyopewa, nasimama kama kuhani wa Bwana, nasema akili yako ikapate kurejeshwa. Akili ya kuwaza mambo mema, akili ya kuwaza vitu vizuri, akili ya kuwaza mipango mema, akili ya kuona fursa, akili yako ya kutafakari na kuleta matokeo makubwa, ninairejesha ndani ya kichwa chako katika jina la Yesu. Kila mambo mabaya yaliyokuwa yamepandikizwa ndani yako hayatawekwa tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaacha akili yako irejeshwe. Akili ya kuchanganyikiwa isiwemo, akili ya kusala na kutoka kwenye ndoa isiwemo. Na ing'oa hiyo akili. Akili ya kukaa bila kuwaza mambo makubwa, na ing'oa hiyo akili. Napandikiza akili yako njema katika jina la Yesu Kristo kuanzia leo. Pokea akili njema, pokea akili njema, pokea akili njema. Wanafunzi, pokea akili za masomo, pokea akili za kuwa namba moja, vichwa wala sio mikia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na achia neema. Shika macho yako. Kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ananiambia shika macho yako. Unajua macho ndo kitu pekee yake ambacho huleta taarifa kwenye ubongo. Maana macho yanapoona hutegemea yameona nini. Kama akiona kitu kibaya huleta taarifa kwenye ubongo. Kama akiona jambo zuri, Mungu akupe neema, macho yako yaanze kuona fursa. Yaanze kuona fursa kuanzia sasa. Na ndio maana maadui au mizimu na maroho mabaya huwa yanapenda kushambulia macho. Kwa sababu macho ndo kitu pekee yake kinaleta taarifa kwenye mwili. Sasa hata niombee macho yako uanze kuona fursa. Uanze kuona fursa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba wanangu wakaone fursa kuanzia sasa. Macho yao yawe vipofu kwa dhambi, ila waone fursa katika maisha yao. Waone fursa zilizolala, waone fursa zilizofichwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ona fursa, ona fursa za biashara, ona fursa za kazi, ona fursa za kufungua milango, ona fursa za kubarikiwa, ona fursa za kuona mume mwema na mke mwema, ona fursa za kuona watoto wako wazuri. Ona fursa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza fursa kwa jina la Yesu kwenye macho yako. Usione fursa. Shika masikio. Tunasema umaskini ni nini? Umaskini ni ukosefu wa taarifa sahihi kuhusu fursa katika maisha yako. Umaskini ni ukosefu wa taarifa sahihi kuhusu fursa katika maisha yako. Yaani ukimkuta mtu ni maskini, maana yake amekosa taarifa sahihi. Hajawahi kusikia taarifa sahihi. Ndio maana hajawahi kufanya chochote cha kumfanya ainuke. Kwa ni ukosefu wa taarifa. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, nasimama kutangaza kwenye masikio yako fursa. Fursa, ukasikia fursa njema. Fursa zikatokee. Fursa zikatokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fursa zitokee. Usikie fursa. Watu wakupigie simu wakwambie habari njema. Pokea fursa, pokea fursa, pokea fursa, pokea fursa. Sikia fursa, sikia habari njema, sikia taarifa sahihi kwa ajili ya matokeo na mustakabali wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shika uso.
Na uenda kumaliza, shika paji lako la uso. Ukisikia mtu yule akakosa kibali, maana kibali kinakaa kwenye uso. Hujawahi kuona mwanamke unakaa kwenye ndoa, lakini unashangaa kibali chako kinaibiwa. Maana yake unaingia nyumbani, mwanaume wako hata hatikisiki. Wakati mara ya kwanza alipokuona moyo wako ulifanya mwemwere mwemwere, ulitikisika, akakwambia nakupenda. Lakini baadaye unashangaa mambo yanaanza kubadilika. Unaingia kama unaingia na kujiingiza, mme hatikisiki au mke hatikisiki. Maana yake kibali chako kimepotea. Kibali kikipotea ni hatari sana. Kibali kikipotea ni hatari sana. Unaweza kuwa unafanya kazi kwenye kampuni, kibali kikikosea, kikipotea kibali chako, unashangaa kampunini pale watu wanakuchukia, watu wanakuchoka, watu wanakufukuza, watu hawakupendi tena. Unaingia ofisini watu wananyamaza, maana yake walikuwa wanaongea jambo wanateta, lakini kibali chako kimeondolewa, hakipo. Ndio maana unaona namna hiyo. Shika uso wako, paji lako la uso. Ndio maana ukitaka kwenda popote pale, ombea uso wako, mwambie Bwana nitangulie nipate kibali. Ndio maana watu wanasema kama nimepata kibali. Esther akasema kama nimepata kibali machoni pako, ninaomba uje na Hamani kwenye chakula. Maana yake Esther alitembea na kibali. Watu wengi wanafukuzwa kwenye ndoa kwa sababu kosa kibali. Mwanaume anakuchukia kwa sababu kosa kibali. Kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba kwa ajili ya paji la uso la watoto wangu hawa wanapoingia, walioolewa na wasioolewa, walio na wachumba, walio na wanatamani kufunga ndoa, na watamkia kibali cha Bwana kiwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ya kumaliza kibali naiondosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kibali cha Bwana kitokee juu yako. Pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana kuanzia sasa hivi. Pokea kibali cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kibali, uso wako uende, uso wa Bwana uende pamoja na uso wako. Bwana akupe neema, kibali cha Bwana kiwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mwaka 2026 kibali cha Bwana kiwe juu yako. Waliokuona hauna maana, waliokubeza, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Waliokuona wewe hufai, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kibali cha Bwana kilipokuwa juu ya Esther, oh, alinyoshewa fimbo na mfalme akamwambia karibu, hata kama ilikuwa sio zamu yako. Kibali cha Bwana unapoenda kutafuta kazi kwenye hiyo hiyo kampuni waliokuambia hamna kazi, kibali cha Bwana kitokee juu yako. Nilipokuwa Pwani mwezi wa 12, niliombea watu kadha wa kadha. Nakumbuka kuna huyu dada ambaye sijasahau ushuhuda wake aliyetukuta, tulikuwa na mama tumekaa, akasema kila anapoenda kwenye kampuni mara nyingi anafukuzwa, hata kama amesikia kuna kazi hawezi kufanya kazi, maana kibali kilikuwa kimeibiwa. Tukarudisha kibali juu yake. Siku moja tu mbele, baada ya maombi yale ya tatu, akapigiwa simu. Na jana nimepokea ushuhuda mkubwa sana. Huyo dada ananiambia, yule alikuwa naongea naye amenenepa, sio yule dada tena niliyomwacha. Amenenepa, anafanya kazi, aliitiwa kazi kwenye kampuni ile ile ya Wachina ambayo alikuwa amemwambia kwamba hamna kazi, akaitiwa kazi, lakini akapewa na nafasi nyingine tena ya kuwa anauza na nguo kwenye hilo eneo ambalo lilikuwa haliruhusiwi. Hicho kinaitwa kibali cha Bwana. Na kuombea kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. Kibali kwa mume wako kiwe juu yako. Kibali juu ya mume wako kiwe juu yako. Bwana akupe kibali. Mwanaume huyo huyo aliyekuwa anakuchukia, kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. Kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana. Malizia na moyo, shika moyo. Moyo ndo injini ya mwili. Moyo ndo unakuongoza. Pamoja na kama macho yataona, masikio yatasikia, uso wako utakuwa na kibali, bado moyo wako lazima utie ujasiri. Kwa hiyo ujasiri unatoka kwenye moyo. Mungu akupe ujasiri wa kuyafanya mambo, wa kuyaendea mambo, wa kuanzisha biashara mpya. Akupe ujasiri. Hata wanaotusikiliza Promover TV online, shika moyo wako popote pale ulipo. Moyo wako uwe mjasiri wa kuyafanya mambo. Ujasiri wa moyo wako utakufanya ufike mbali. Watu wengi wanaogopa kuanzisha biashara, wanaogopa kuanzisha kilimo, wanaogopa kwenda kwenye kuomba kazi.
Maanake mioyo yao imejaa uoga. Na kuombea moyo wako ukajaa ujasiri. Utaposikia taarifa sahihi, uanze, uende. Moyo wako utiwe nguvu. Shika moyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moyo wa mtu huyu aliyenisikiliza, moyo wa mtu huyu aliyekaa mahali hapa, ninaachilia moyo wako uwe jasiri wa kuyaendea mambo, uwe jasiri wa kuyaendea mambo, uwe jasiri wa kuziendea biashara kubwa. Watu wengi wanafanya biashara kubwa, wengi wamejaa hofu na woga. Shetani amepandikiza roho ya woga, na ing'oa hiyo roho ya woga na kupandikiza roho ya ujasiri kama aliyokuwa nao Daudi mfalme. Hakuogopa simba, hakuogopa dubu, hakumwogopa Goliati, hakuogopa kupigana vita, maana moyo wake ulikuwa jasiri. Bwana akupe roho ya ujasiri ya kwenda kufanya vitu vikubwa, hata kama kwenye ukoo unaona hakuna mtu aliyewahi kufanya, wewe utakuwa wa kwanza kufanya katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kwanza kwenda nchi za nje katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kwanza kwenda nchi za nje kimataifa katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kwanza kufunga ndoa katika familia yenu katika jina la Yesu. Yale ambayo hakuwafanya ndugu zako, baba zako, mama zako, wewe utakuwa wa kwanza kuyafanya. Bwana akupandikizie roho ya ujasiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Haleluya. Asanteni sana. Naomba sasa wakati huu tutaingia kwenye wakati kwenye ibada ya utoaji. Naomba tumalizie na kipengele hicho, then tunaenda nyumbani. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu kwa muda aliochukua kwa ajili ya kutufundisha kwamba mambo mengine ya kutamkiwa tu na kuhani, afu mambo yanakuwa sawa sawa. Basi nishukuru Mungu kwa neno hilo ambalo limetuijia. Niombe wewe ambao hujachukua bahasha, naomba uchukue bahasha yako tafadhali, alafu upite hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Nimekupandikiza roho ya ujasiri uone fursa, lakini pia jifunze kutoa sadaka. Nianze wale ambao una fungu lako la 10. Kama hujachukua bahasha, nyosha mkono wako. Unafanya biashara, unafanya kazi zako za mikono na Mungu anakubariki, basi chukua hatua ya kuja hapa mbele. Tufanye maombi pamoja na wewe. Na kama umekwisha kuchukua, basi naomba uchukue hatua nyingine ya kuja hapa mbele. Karibu tuombe pamoja na wewe, nikubariki. Kama umekwisha kuchukua bahasha, basi njoo mbele tuombe. Leo hamna wafungu la 10. Kama hamna, basi tuende na ratiba nyingine, maana nawaita mji. Sasa shida nini? Ukisikia njoo njoo, usisubirie. Unasubiri nini kigeni tena? Kama Mungu amekubariki ule fungu lako la 10, njoo tuombe pamoja na Mungu wa mbingu na nchi atakubarikia, akutendee mema, akuinue, akutende haja ya moyo wako. Hawa waliobarikiwa, Bwana awabariki kwenye fungu la 10. Basi Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, ninakushukuru Bwana kwa neema yako ya ajabu. Angalia Bwana, wanao wamepita mbele, wana sehemu zao za 10. Naomba ukapate kuwabarikia, wainue, wafanikishe kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako. Libarikiwe mno jina lako takatifu, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo, bariki kazi zao za mikono, wanapogusa chochote wakainuliwe, wakabarikiwe, wakafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ukawatendee mema sawa sana mapenzi yako. Ninakushukuru Mfalme, maana unatosha. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Wekeni sehemu yenu ya 10 hapa. Bwana awabariki sana. Asante. Mungu awatendee mema. Asante sana. Naomba uchukue sadaka yako. Chukua sadaka yako. Bwana alivyokubariki, Bwana alivyokufanikisha, Bwana alivyokubarikia, na wewe chukua sadaka yako. Tutaenda kumtolea. Shika sadaka mkononi mwako kwa chini ya uwepo wa Mungu huu mkubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutukuza Baba na kuinua kwa sababu ya neema yako ya ajabu. Angalia wanaoenda kupanda mbegu katika ufalme wako, naomba ukabariki matoleo yao, bariki sadaka zao walizoziandaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako ikaonekane, usiwapungukie hata kidogo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wabarikiwe na Bwana, wainuliwe na Bwana, na matoleo yao yakapate kubarikiwa na kupata kibali machoni pako. Ninakushukuru Mfalme kwa kuwa peke yako unaweza na unastahili sifa. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tutaenda kutoa sadaka wa huku, tutatoa hapa. Chombo chetu ndio hicho hapo.
Wakati tutatoa hapa na watu wazima walioko huku tutatoa pia hapa. Karibuni kwa utoaji. Mungu wa mbingu na nchi akapate kuwabariki.